Hujambo na karibu mtazamaji kwenye kipindi hiki hapa kutoka kanisani, kipindi bora kabisa, kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho kinakuunganisha, kinakupa stori mbalimbali kutoka kwenye makanisa mbalimbali hapa Tanzania.
Yes. Mm.
Tunakupa habari ambazo zimetokea kanisani, mahubiri, lakini pia vitu vingine ambavyo tayari vinahusisha mambo ya Mungu.
Mm. Yes. Ambavyo vimekuwa vikiendelea. Mm.
Mfano tukizungumzia hili kongamano ambalo limeandaliwa na nani?
Yes, na Christina Shusho pamoja na Rose Muhando. Mm.
Sawa, linaitwa nini ile kongamano?
Naitwa Mtoko wa Pasaka.
Mtoko wa Pasaka, ambalo litakuwa linahusisha sana masuala ya kipasaka Pasaka mpaka ile siku ya Pasaka.
Mm-hmm.
Langu jina ni Joseph Mashenene, nipo kwenye kutoka kanisani, lakini pia nipo na Angelina Anthony.
Yes.
Tuko hapa sisi kuanzia majira haya mpaka pale tutakapokuambia bye bye. Of course jana ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023.
Mm-hmm. Yes.
Angeline, watu mbalimbali wamekwenda makanisani kwenda kumsifu Mungu.
Mm.
Nikiwa mimi mwenyewe pia nimekwenda kanisa moja pale Kijichi, FPCT.
Okay. Yes. Okay.
Palikuwa na mtumishi wa Mungu alizungumza mazuri sana, mambo mazuri alizungumza kuhusiana na namna ya kuwa na Mungu, lakini sio hivyo tu, namna ya kulipokea jambo na kulifanyia kazi.
Mm. Okay. Mm, mm.
Akatoa mifano mbalimbali sana. Mimi sio mwongeaji sana.
Mm.
Baadaye baadaye hivi tutampeleka mtazamaji kule sasa kwenda akatazame vile namna ambavyo mtumishi wa Mungu alikizungumza.
Utapitisha wakapate kuweza kuona. Mm.
Sijajua kwa upande wako Angeline, ulikuwa kanisa lipi?
Mi as usual nilikuwa niko kanisa la FPCT Kongowe Mbagala kule. Yeah, na sisi kule tuliweza kujifunza masuala mazima ya kuilinda imani.
Kuilinda imani.
Mm.
Tunalindaje imani?
Unailinda imani kwamba hata kama unapitia magumu, kwa sababu tu unaendelea kumwamini Mungu. Yaani unatakiwa tu uendelee kumwamini Mungu, haijalishi unapitia kitu gani, kwa sababu hata Biblia imesema majaribu yapo, lakini yanapokuwepo Mungu anakuwa pamoja na sisi. Sasa katika yale majaribu ambayo mtu unakuwa unapitia, haikufanyi iwe sababu ya wewe kumwacha Mungu, ila yale majaribu yanatakiwa kukuimarisha wewe, lakini zaidi yanatakiwa kuimarisha imani yako, kwa sababu hakuna jaribu linalokuja juu ya imani yako.
Okay.
Kila jaribu ambalo mtu unakuwa unapitia ina maana inalingana na nini? Na imani yako.
Imani yangu.
Kwa hiyo sasa tunalindaje imani? Kwa kuendelea kumwamini Mungu hata kama tunapitia magumu ya namna gani.
Sawa.
Mm.
Kama nilivyokuambia mtazamaji kwamba sisi kazi yetu ni kukupa story ambazo zinatoka sehemu mbalimbali kwenye makanisa mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia sio Tanzania tu.
Aha. Yes. Mm. Mm.
Kama kuna story ambayo pia inatoka nje ya Tanzania tutakuletea hapa, lakini inahusiana na mambo ya kimungu ya gospel.
Yes. Tunampatia.
Na leo hii tuna story kutoka Mwanza Tanzania, tuna story kutoka Arusha Tanzania, lakini pia tuna story kutoka hapa hapa Dar es Salaam Tanzania.
Yes. Mm-hmm.
So hivyo story tu, baadaye tutaweza kuunganisha live kabisa na watu mbalimbali kutoka Arusha pia ambao wameweza kushiriki ibada kwa siku ya jana, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 3.
Yes.
Moja kwa moja kabisa Angeline, mimi sio mzungumzaji sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hebu tumconnect mtazamaji na kile kitu ambacho kimefanyika Mwanza pale kwa mtumishi wa Mungu Askofu Batens kwenye ibada ya siku ya jana.
Kule kwa mtumishi wa Mungu. Buttons, yes. Okay.
Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kanisa si la mchungaji, kanisa si la askofu yeyote, kanisa ni lake Mungu mwenyewe. Amina. Ingawa mara nyingine wachungaji wanashawishika kusema hili ndio kanisa langu, na wengine wanasema hili ndio kanisa lako, lakini ukweli ni kwamba kanisa si mali ya mchungaji. Kanisa ni mali ya mchungaji mkuu aitwaye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Yeye ndiye mwenye kanisa. Yeye amelinunua kanisa kwa gharama kubwa. Nimefundisha haya maneno hata kule nyuma, kwa bei kubwa sana, na si nyingine, damu yake Yesu Kristo mwenyewe ilimwagika msalabani, na kwa kumwagika kule, kumbe alikuwa analinunua kanisa. Hapa anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Kwanza ni kanisa lake Mungu, lakini pili alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumepatikana kwa thamani kubwa na tumekombolewa kwa hiyo damu. Kwa sababu hiyo tunakuwa miliki ya Mungu. Tulinunuliwa kusudi Mungu atumiliki, atutawale, awe Bwana wa maisha yetu. Tunapompa nafasi katika mioyo yetu na kumkubali, sasa yeye si tu anakuwa ni Mwokozi, ndiyo anatuokoa kutoka dhambi, Lakini baada ya kutuokoa sasa anataka kuwa Bwana wa maisha yetu, kuwa mtawala wa maisha yetu. Anatumiliki sisi. Na kwa maneno mengine, kwa sababu tunamilikiwa na sisi ni mali ya mwingine, hatuna maamuzi yetu. Sisi tunafata maamuzi ya yeye aliyetununua sisi kuwa watu wake yeye. Amina.
Ni maneno mazuri kweli kweli kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Batenzi kutoka Kitangiri, Mwanza, Tanzania.
Yes, Askofu Batenzi. Mm. Mm.
Nadhani pia umemsikiliza kile kitu ambacho umekizungumza, kimemjenga sana mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa, lakini pia wewe umemwelewaje mtumishi wa Mungu Askofu Batenzi?
Yes. Sawa sawa. Mm. Mm. Okay, amesema kwamba sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Yaani sisi, kwa hiyo ina maana ni wa thamani. Kwa hiyo tunamilikiwa na yule ambaye ameweza kutununua, ambaye tunasema ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana yani hatuna sababu ya kutetereshwa na kitu chochote. Yaani hatuna sababu ya kupelekeshwa na kitu chochote, kwa sababu tumenunuliwa kwa damu ya thamani.
Ya Yesu.
Kwa hiyo ina maana hata tunapoishi tunatakiwa tutambue thamani zetu. Tunatakiwa tutambue sisi ndio akina nani. Tunabidi tutembee kifua mbele tukijijua kabisa kwamba sisi sio wa kawaida. Sisi ni watu wakubwa, kwa sababu hata aliyetununua, yani aliyetusababisha tuwe hapa, ina maana yeye pia sio mtu wa kawaida. Kwa inabidi tutembee kifua mbele, maana wanasema kama wewe ni mtoto wa mfalme na yule ni mfalme, na maana sasa kama ni mtoto wa mfalme, ina maana inabidi utembee kwa mabavu yote.
Sawa, kwa hiyo jambo zima ni kumkabidhi pia Mungu maisha yako, kwa sababu ile damu ilimwagika pale msalabani ni damu ambayo ni ya ukombozi na haikumwagika hivi hivi, yani ilimwagika kwa ajili yetu sisi.
Mm. Yes. Mm-hmm. Yes. Eh.
Kupitia damu ya Yesu sisi sote tuko uhuru na tumekombolewa.
Okay. Yes. Tuko huru ambapo tupo sasa. Mm.
Kwa hiyo tunapotembea njiani, inabidi tutembee kifua mbele na tujiamini kabisa.
Mm. Mhm.
Tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge.
Mhm.
Lakini ni kwa wale tu sasa ambao tunaamini kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yetu, si ndio?
Mm, mm, mm.
Sio kwa kila mtu. Kwa hiyo ni faida sana pia ukimkabidhi Yesu maisha yako.
Yesu maisha yako.
Mimi hapa nilipo nimemkabidhi Yesu maisha yangu, naishi maisha mazuri sana, najiamini na ninachokifanya, shetani namkanyaga, lakini pia namtafuna, namkatakata kabisa tena kwa mdomo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm, mm. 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 Hata hivyo pia, kwa sababu mtu unapokuwa umenunuliwa kwa damu ya thamani, unapotembea kifua mbele, kwamba unasema Bwana ni mwokozi wa maisha yangu, kitu kinachokuja unasema kwamba hata miguu yetu popote tutakapokanyaga tumepewa kumiliki. Kwa hiyo ina maana tunakuwa tunapamiliki tofauti na watu wengine wa mataifa.
Nakumbuka mimi wakati nipo primary, kuna slogan mmoja, yani kauli mbiu mwalimu mmoja alianzisha kwamba
Mm. Yes. Mm, mm.
ilikuwa inasema sema, lakini katikati inasema hivi: shetani ashindwe, ameze viwembe, vimkatekate matumbo, I love you Jesus.
Mm. Mm. Okay.
Lakini hii ni kutokana na story ambayo tumeipata kutoka Mwanza Kitangiri, kutoka mtumishi wa Mungu Askofu Batenzi.
Mm. Mm, mm.
So hapo tu, jana pia mimi mwenyewe niliweza kufika kwenye kanisa moja hapa Dar es Salaam FPCT, lipo Kijichi pale.
Buttons, yes. Okay. Mm. Yes. Mm, mm.
Palikuwa na mtumishi wa Mungu pia alizungumza maneno mazuri sana. Yeye alizungumzia kuhusiana na namna ambavyo unapokea taarifa, lakini pia unamhusishaje Mungu kwenye taarifa ambayo unapokea.
Mm. Okay.
Wapo watu wengine akipokea taarifa anaichukulia vingine, inaweza ikamchukua sana, lakini kumbe wakati unakuwa na uwepo wa Mungu, hata unapopokea taarifa tayari Yesu anakuwa juu yako.
Mm. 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 Okay.
Kama mimi unavyoniona, yani ukiniangalia tu unaona kama vile hapa kichwani kwangu kuna Yesu hapa.
Yeah, okay.
Bwana, sawa sawa kabisa. Moja kwa moja tuende tukasikilize na kutazama story ambayo ametoka FPCT pale Kijichi.
Mm. Pale kijiji. Yes.
Pia mtazamaji ataweza kujifunza mambo mbalimbali.
Okay. Mm.
Yaani kama hauwezi kuwa na mtazamo chanya, mtazamo wa kuona kila kitu kinawezekana kwa Bwana, nakwambia unaweza ukapotea. Na siku zote shetani huwa anacheza na mtazamo wako. Anaweza akakutupia jambo tu, halafu anakusubiria unalipokeleaje lile, unalichukuliaje lile. Nampenda sana Ayubu. Ayubu akawa na mtazamo ulio sawasawa. Sikiliza, kama kuna maeneo ambayo tunapaswa kumwambia Mungu ashughulike nayo ni mitazamo yetu. Mitazamo yetu. Yaani kama kuna maeneo ambayo Tunapaswa kumwambia Mungu ashughulike nayo ni mitazamo yetu. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtazamo una mchango mkubwa katika kumruhusu Mungu kuingilia kati tatizo lako. Kama ulikuwa hujui. Sikiliza, mtazamo una mchango mkubwa katika kumruhusu Mungu kuingilia kati tatizo lako. Mtazamo wako una mchango mkubwa. Mungu anaangalia mtazamo wako. Sikiliza, tatizo sio Mungu kuchelewa kujibu mahitaji yako, hapana. Tatizo ni mtazamo ulionao wewe juu ya hitaji lako, juu ya shida yako, juu ya changamoto ulionayo. Shida iko hapo. Mtazamo wako ukoje? Ukoje? Unawaza nini? Unamtazamaje Mungu? Yaani Mungu unamchukuliaje? Mungu unamwelewaje? Shida iko hapa. Shida iko hapa. Siku zote mitazamo yetu huwa inaathiriwa na kiwango kidogo cha kumjua Mungu. Na hapo kuna shida kweli kweli. Kuna shida. Yaani mitazamo yetu huwa inaathiriwa kwa kiwango kidogo cha kumjua Mungu. Unajua kiwango kidogo cha kumjua Mungu ulicho nacho kinaweza kikaathiri mtazamo wako. Msikilize Ayubu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa kiwango chako cha kumjua Mungu, unaweza ukasoma kitabu kile cha Ayubu 22:21, tutasoma hapo. Lakini Biblia inasisitiza, inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Moyo wako umejaa hofu, umekata tamaa. Sikiliza, una manunguniko mengi, Mungu amekuacha. Sikiliza, majibu ya Mungu yanapenya wapi? Yanapita wapi? Na hicho ni kiwango kidogo cha kumjua Mungu. Na leo tunapata shida leo kwa sababu tu ya kiwango kidogo cha watu kumjua Mungu.
Namna hiyo mtazamaji, na imani umesikiliza, lakini pia kujifunza vitu vingi sana. Mahubiri kutoka pale PST Kijichi.
Kijichi
Mtumishi wa Mungu amesema ni namna gani ambavyo amesema una nini ile
amezungumzia masuala mazima ya mtazamo.
mtazamo wako ni namna gani mtazamo wako unaoweka kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya, ni namna gani mtazamo wako unaoweka namna ya kwenda kuzungumza na Mungu pia juu ya hitaji lako.
Yes, mtazamo wako.
Mtazamo bana, nadhani ndio kitu cha kwanza kabisa kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini watu wengi sana tunashindwa kwenye kile kitu.
Okay.
Lakini mtazamo, yani kile kitu ambacho unataka kukifanya, baada ya kukaa sasa, unakaa unatazamia, je, natazamia kwenda wapi? Natazamia hili jambo langu nifanye nini ili nifanikiwe.
Okay.
Sasa ule mtazamo ndo kitu ambacho kinakupeleka kwenye kitu chanya au kwenye kitu hasi.
Au kitu hasi. Okay.
Umeelewa? Na imani pia mtazamaji kajifunza kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu pale kanisa la Kijichi. Lakini pia mtazamaji anao nafasi ya kutufuatilia na kushiriki na sisi kupitia nambari za simu ambazo zinapita pale chini.
Ambazo, yes.
Au pia Angeline Anthony anaweza akakutamkia nambari za simu ambazo utaweza kushiriki kwa lolote lile kwenye kipindi hiki hapa cha Kutoka Kanisani.
Okay, kabla sijataja namba za simu ambazo unaweza ukatutumia jumbe fupi na kuweza kutuambia na wewe pia umeweza kujifunza nini siku ya jana kanisani, niongezee tu hapo alipozungumzia mtazamo. Unaposemea mtazamo, akasema kwamba jinsi unavyomfahamu Mungu, sawa, ndivyo Mungu pia ana uwezo wa kukuhudumia kwa namna hiyo. Inavyojulikana siku zote, Mungu huwa hamjibu mtu kiwango juu ya kiwango ambacho anamfahamu. Yaani kiwango cha ambacho unamfahamu Mungu ndivyo na yeye anatembea mule mule katika miujiza yake. Kwa sasa ni vizuri mtu ukawa na mtazamo mkubwa juu ya Mungu. Yaani ukaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya hivi, Mungu ana uwezo wa kutenda lile, Mungu ana uwezo wa kufanya hivi. Ndipo na yeye analeta majibu kwa namna ile ambavyo umeweza kufanyaje kumtazama. Ukiwa na mtazamo mdogo sana kuhusu Mungu, na yeye inakuwa ndio yale yale, na yeye majibu analeta katika udogo sana. Lakini the way jinsi unavyomtazama kwa ukubwa, ndivyo na vitu pia ana uwezo wa kukufanyia kwa ukubwa, kwa sababu unamwamini katika kiwango kisicho cha kawaida. Kwa mitazamo yetu tunatakiwa yani iongezeke.
Okay.
Yaani tusijitazame kwa ukawaida au tusitazame vitu kwa ukawaida.
Kwa hiyo mtazamaji, wewe si wa kawaida.
Okay.
Wewe ni wa thamani, si wa kawaida.
Yes.
Mtazamo wako kama ulikuwa mtazamo uko chini, basi mtazamo wako peleka juu, wewe si wa kawaida.
Yes.
Na moja kwa moja kabisa, hebu tupate pumziko fupi kidogo, alafu baada ya hapo tunarejea kabisa hapa hapa kutoka kanisani.
Linakutangazia semina ya kikanda kwa kanisa la FPCT Tanzania. Kanisa la FPCT Tanzania linakutangazia semina ya kikanda kwa majimbo yote ya ukanda wa kaskazini. Semina hii ya kikanda itafanyika FPCT Church Majengo Moshi kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023 na siku ya kuwasili ni tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Muda wa semina hii itakuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9 alasiri. Semina hii ya kikanda katika kanda ya kaskazini itajumuisha majimbo yote ya ukanda wa kaskazini likiwemo jimbo la Tanga, jimbo la Kilimanjaro, jimbo la Arusha pamoja na jimbo la Manyara. Wachungaji wote wa majimbo husika wanatakiwa kuwasili tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Ukisikia tangazo hili, mjulishe na mwingine kwamba semina ya kikanda sasa inaanza rasmi kwa ukanda wa kaskazini.
Okay, mtazamaji unayetufuatilia wakati huu katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, pia unaweza na wewe kuweza kututumia jumbe fupi ya kuweza kutuambia siku ya jana umeweza kujifunza kitu gani huko mahali ambako umeweza kuabudu. Unaweza kutuambia kupitia namba hizi 0758 75 39 39, 0758 75 39 39. Tuambie umejifunza nini siku ya jana na wewe pia ibadani. Nikurudishe kwako Jose Mashinene upate kuweza kuendelea.
Sawa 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 kabisa, ni jambo jema sana kwa sababu mtazamaji akitufuatilia vizuri na akaweza kushiriki na sisi, itaonekana anafanya mchango mkubwa sana kwetu, lakini pia itakuwa jambo la kimungu.
Okay. Yes.
Mungu anatuconnect kutoka kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia mpaka kwetu sisi hapa, na kaeleza pia kwamba ni kitu gani ambacho amejifunza jana.
Okay. Yes.
Kwa hiyo tutazidi kumuona Mungu zaidi na zaidi hata kwenye kipindi hiki hapa cha Kutoka Kanisani.
Cha kutoka kanisani. Yes.
Angel, moja kwa moja kabisa, kuna story pia kutoka Kahama, Tanzania, ambapo kuna mtumishi wa Mungu alizungumza kwenye ibada,
Okay. Yes. Okay.
na kama kawaida maneno ni mazuri, mahubiri mazuri. Anaitwa Sixbert Kuzenza, amezungumza pia pale kwenye kanisa la Shalom Temple Kahama, Tanzania.
Okay. Yes.
Sasa mimi sio mzungumzaji sana mtazamaji, moja kwa moja nikupeleke pale ukamuone mtumishi wa Mungu Sixbert Kuzenza kutoka Shalom Temple FPCT Kahama, Tanzania.
6 bet Kuzenza.
Mara kadhaa nimesema unaweza ukahukumiwa kwa kosa ambalo sio la kwako, na ushahidi upo kuthibitisha kwamba wewe ni mkosaji, lakini ndani kwenye kilindi cha moyo wako unajua haujafanya hilo kosa. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Narudia tena, Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Kama Mungu ameweka kusudi ndani yako, haijalishi ni uzushi gani unainuka kinyume na wewe, mwisho wa siku kweli ya Mungu itasimama na uongo wote utaanguka. Lakini mara zingine pia Mungu anaruhusu uongo wa aina hiyo usimame ili akusukume kwenda kwenye hatima ya kusudi ambalo ameweka ndani yako. Kwa hiyo sio mara zote utaenda kwenye hatima ya kusudi lako la kimungu kwa barabara iliyo nzuri. Mara zingine Mungu atamtumia hata shetani kukusukuma wewe kuelekea kwenye hatima yako. Wangapi wanaamini hiyo? Kwa sababu imeandikwa, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Katika mambo mangapi, watu wa Mungu? Yote, mazuri, mabaya, yanayotia moyo, yanayovunja moyo, kuinukiwa, kusapotiwa, katika mazingira yote Mungu atasimama upande wako. Cha msingi wewe usitoke kwenye kusudi la Mungu. Yusufu akasema, mama, siwezi nikamtenda dhambi Mungu wangu, nina agano na Mungu aliye hai. Kama ni jela, niende jela. Kama ni kuhukumiwa, nihukumiwe, na ushahidi upo, lakini sitendi hii dhambi. Biblia inasema namna hii, mstari wa 20 kutoka 39. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Naomba useme kwa sauti, kibali. Sijakusikia, sema kwa afya, kibali. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni vizuri kabisa kwa herufi kubwa. Mwambie, mwaka huu Bwana akupe kibali. Wale wanaopokea neno hilo waseme amina mahali hapa. Bwana akamfadhili Yusufu, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kumbe pale ambapo adui yako anakusukumia ukaangamie, ndiko ambako Mungu ameshakutangulia kuandaa mazingira. Haleluya! Wangapi wako na mimi mpaka leo? Kule ambako unasukumiwa ukaangukie, uharibike na ukwame katika kusudi lile Mungu ameweka ndani yako, hauendi kuanguka ndugu yangu. Bwana ameshakutangulia na ameshaandaa mazingira na ameandaa kibali kwa ajili yako. Hebu na iwe kwako mwaka 2023 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule aliyepokea hiyo aseme amina iliyoshiba. Wanamsukumia gerezani akapotelee, na kumbe Mungu ameshatangulia na kuweka kibali kwa mkuu wa gereza. Naleta mtu wangu hapa, atakapoingia hakikisha anakuwa salama. Usiogope popote wanapokuingiza. Usiogope lolote wanaloliinua juu yako. Usiogope popote wanakokusukumia. Usihangaike na huyo mama mkwe anayekushambulia kwenye ndoa yako.
Mtazamaji, huyo ni Sixbert Kuzenza, mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka kanisa la Shalom Temple pale Kahama, Tanzania, kanisa la FPCT pia.
Kule kanisa. Okay.
Amezungumzia namna ya kutembea kwenye kusudi la Mungu. Akazungumzia pia hata kama unapitia majaribu yale, lakini kama unatembea kwenye kusudi la Mungu unaweza ukajaribiwa.
Yes.
Lakini kama msingi wako unatembea kwenye kusudi la Mungu, basi hauwezi ukatikisika.
Okay.
Utatikisika kama utaacha lile kusudi la Mungu. Lakini nimekuwa nikisikia pia na nikujifunza kupitia Biblia mbalimbali, masomo mbalimbali ya watumishi wa Mungu, unaambiwa kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa kusudi maalum.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuondoka duniani mpaka utumize ile kusudi la Mungu ambalo amekuleta duniani uje ulifanye.
Ufanye, yes, exactly.
Kwa hiyo lazima pia utembee kwenye kusudi la Mungu ili uweze kulitimiza kusudi la Mungu.
La Mungu.
Umeelewa vizuri?
Yeah, nimekuelewa vizuri.
Lazima utembee Kwenye misingi na kusudi la Mungu, ili kusudi la Mungu liweze kutimia.
Likapate kuweza kutimia.
Mtazamaji, kama unaelewa vizuri itakuwa vema zaidi. Lakini pia Lux, unaweza ukatumia peni na karatasi ukawa unaandika vile vitu ambavyo vinahubiriwa huko unavyovitazama, vitakuwa na misingi na vinajenga zaidi.
Yes.
Kwako Angel, mtumishi wa Mungu Sixtus Kubemba, umeelewaje?
Amezungumzia pia kwamba siku zote unapolitafuta kusudi la Mungu, vitu lazima vitokee. Kuna kuzushiwa, kuna kusemewa mambo ya ajabu, umeona? Lakini akasema kama uko katika kweli, kama unatembea katika kweli, haijalishi watu wanainuka, yani watesi wanainuka ni wa namna gani au wa kiasi gani, lakini Mungu lazima asimame na wewe. Mungu lazima akutetee, ahakikishe kile kitu ambacho amekiweka ndani yako kinapata kufanyaje, kutimia. Tutatolea mfano kwenye Biblia, Yusufu. Yusufu alikuwa amelibeba kusudi la Mungu ndani, lakini waliinuka watu kama ndugu zake, akawa anapitia majaribu. Kuna wakati alitaka kuuliwa ikashindikana. Kuna muda akawa anataka kufanyaje, alionekana kama amembaka mke wa Potifa, baadaye akatupwa akapelekwa wapi? Akapelekwa gerezani. Lakini katika yote aliyopitia, kusudi la Mungu lilikuja likafanyaje?
Nikatimia.
Likatimia katika maisha yake.
Sawa, mimi mwenyewe pia naitwa Yusufu.
Okay.
Naitwa Josefu.
Kutoka
Kwa hiyo nadhani ile mambo aliyomtokea Yusufu sidhani kama inaweza kanitokea mimi.
Yes. Okay.
Labda inaweza kanitokea. Sawa. So hivyo tu mtazamaji, huishii hapo.
Nice.
Sasa hivi tunaenda kuunganisha na watu mbalimbali ambao wameshiriki ibada jana kutoka pale Arusha, Tanzania.
Yes.
Tuone nao pia wanazungumza nini juu ya ibada ambazo wameweza kuzishiriki kwa siku ya jana. Lakini pia unaweza ukashiriki nasi kupitia nambari za simu ambazo zinapita pale chini, mtazamaji, ukaweza kuzungumza kile kitu ambacho unataka kuzungumza juu ya kipindi hiki hapa cha Kutoka Kanisani, kipindi ambacho kinakuunganisha, kinakupa story kutoka pande mbalimbali kwenye makanisa mbalimbali hapa Tanzania.
Yes.
Lakini sio hivyo tu, kama kuna story ya gospel zaidi kutoka nje, tunakusogezea karibu na unaweza pia ukapata kitu fulani kutoka Arusha.
Nje. Ukapata kufahamu.
Hello,
Naam.
kwa line ya simu. Hello.
Naam, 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 Mashinene nakupata vizuri kabisa.
Habari za leo bwana Method Charles.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu. Arusha tuko vizuri. Arusha jua bado linawaka, tofauti na maeneo mengine ambapo tunaona kwamba mvua zinaendelea kunyesha, lakini huko Arusha bado. Lakini kwa mujibu wa TMA wenyewe wanasema kwamba mvua zitaanza kunyesha rasmi mwezi huu wa tatu, pengine katika wiki la pili au la tatu hivi.
Sasa hebu tupe lile vumbi ambalo tupe picha lile vumbi ambalo linatimka timuka sana maeneo ya nadhani maeneo ya Ngaramtoni pale Ngaramtoni ya juu. Kwa mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa, kama alifahamu hiyo eneo, uweze pia kupata ile picha aliyokuwa anaiona kipindi kile.
Yeah, Ngaramtoni tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, tuko salama, tuendelea kumtukuza Mungu mahali hapa na Mungu anaendelea kujidhihirisha utukufu hadi utukufu. Lakini pia ikumbukwe jana ilikuwa ni Jumapili. Jana ilikuwa ni Jumapili na pia ukanda wa kaskazini huku tumepata neema ya kuwa na askofu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania, Bishop Stick Mulenga ambaye tumekuwa naye na tuendelea kuwa naye pia karibia wiki katika kongamano hili ambalo linaanza leo, tunaweza tukasema hivyo, na tayari limeshaanza na sasa hivi kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea pale Moshi katika kanisa la FPCT Mjengo. Lakini pia kubwa zaidi Mashenene ni kuhusiana na suala zima la ibada ya jana.
Ya ibada ya tarehe 5.
Jana Yes, ibada ya tarehe 5. Jana Askofu Mkuu kazungumza vitu vizuri sana na katika mahubiri ya mapema kabisa katika kanisa la FPCT Mjengo pale amefundisha kwa habari ya watu kumuonyesha Yesu au wahubiri hawa ambao wamekuwa wakihubiri Injili kumuonyesha Yesu katika maisha yao badala ya kuweza kuonyesha au kutumia visaidizi katika kuweza kumuonyesha Yesu. Lakini mbali na hivyo, kuna baadhi ya watu wahubiri wengine ambao wenyewe wamekuwa wakionyesha pengine elimu zao kuweza kumuonyesha Yesu kwa watu. Lakini kikubwa zaidi amelenga watu kumtafuta Mungu au kumtafuta Yesu wa kweli badala ya kuweza kutumia vitu katika kumtafuta. Unajua nguvu za Mungu Huwa hazihitaji visaidizi, hazihitaji visaidizi kabisa.
Mm. Zenyewe zinajitosheleza.
Na jana mtumishi wa Mungu Bishop Mlenga aliweka wazi kuhusiana na hili katika mahubiri ya jana kanisa la FPCT Majengo. Alisema kwamba watu wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanamtafuta kwa kweli, Mungu ajidhihirishe katika maisha yao badala ya kuweza kwenda kule na huku kutangatanga kuweza kutafuta visaidizi.
Sawa.
Lakini pia hata akazungumzia wahubiri na wenyewe kwamba baadhi ya wahubiri wenyewe wamekuwa wakijaribu kuweza kuonyesha elimu sana sana, lakini wanashindwa kuweza kuonyesha maisha yao, kumuonyesha Yesu katika maisha yao ya kila siku ambayo wanaishi.
Sawa sawa.
Matendo yale ambayo wanayafanya yamdhihirishe Yesu.
Sawa.
Kila jambo ambalo wanafanya Yesu adhihirike katika maisha. Kwa hivyo kiukweli jana mambo yamekuwa mazuri sana katika kanisa la FPCT Majengo.
Sawa. Sawa sawa. Sasa Bwana Method Charles, askofu mkuu yuko pale. Hebu tupe mapokeo sasa, yani mapokeo ya watu au ya waumini kushiriki ibada na askofu mkuu yalikuwaje?
Kusema za kweli Mashenene, kanisa la FPCT Majengo watu walijitokeza kwa wingi sana, na nadhani picha zitajia hapo baadaye, lakini watu kusema za ukweli walikuwa ni wengi sana na mapokezi yalikuwa ni makubwa. Lakini pia cha kufurahisha zaidi, alikuwepo askofu wa jimbo pia, jimbo la Kilimanjaro alikuwepo pia katika ibada hiyo, na pia kuna baadhi ya viongozi wa jimbo la Kilimanjaro na wenyewe walikuwepo katika ibada hiyo. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa makubwa kabisa, na baada ya hapo Bishop alirudi tena Arusha kwa ajili ya kongamano la Best Couples ambalo lilifanyika pia hapa mkoani Arusha, na mambo yalienda vizuri kabisa, watu wengi walihudhuria. Dr. Kaluzi yeye aliamua na tuseme Mr. and Mrs. Dr. Kaluzi waliamua kuweza kufanya hili jambo kwa utofauti zaidi pale maeneo ya Ora City Garden. Kwa hiyo vitu vilienda vizuri kabisa.
Nadhani pia Dr. Kaluzi alikuwa anatimiza miaka 40 ya ndoa.
Yes, ilikuwa ni miaka 40 ya ndoa, yes.
Okay.
Na kusema za ukweli ilifana sana hapo jana, kwa sababu kuna ndoa karibia, kama sijakosea, kulikuwa kuna ndoa karibia 30 hivi au 50 ambazo zilihudhuria, licha kuwa kuna wengine pia walikuwepo pale kwa ajili ya kuendelea kujifunza kuhusiana na namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba ndoa ambazo wamezishikilia au ndoa walizonazo zinaendelea kudumu.
Mm.
Na kama ambavyo tunafahamu Mashenene, kumekuwepo na changamoto nyingi sana za ndoa katika maisha ya leo, lakini endapo makongamano kama haya yataendelea ndoa, bado tutaendelea kuona kwamba ndoa zikiendelea kuimarika, ndoa zikiendelea pia kudumu. Kwa hivyo kusema za ukweli, jana mambo yalikuwa mazuri sana, na askofu mkuu yeye alichokizungumza jana alisema kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuhakikisha kwamba wanawake wanawalinda waume zao, na akatoa mfano halisi miaka ya nyuma kabisa, ripoti za kwamba ripoti kutoka labda katika majimbo kadha wa kadha pokea kwamba labda ndoa fulani imevunjika, ndoa fulani, zilikuwa ni chache sana miaka ya nyuma, lakini miaka hivi karibuni kuanzia miaka 2015 na kuendelea, ya ripoti za ndoa kuvunjika zimekuwa nyingi sana, lakini ilikuwa ni muhimu sana.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa. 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 Method Charles, Method Charles.
Naam.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa ripoti yako ambayo umetupatia kutoka pale Arusha. Kikubwa zaidi, Dr. Jackson Kaluzi umesema kwamba jana amewasihi wanawake ku
Kulinda ndoa zao.
Kwa upande wa Dr. Kaluzi, yeye alichokizungumza, kwanza amezindua kitabu na hicho kitabu kimezungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya ndoa, na amejaribu kuweza kuonyesha maisha yake ya ndoa jinsi ilivyokuwa tangu ameingia kwenye ndoa hiyo miaka 40, amepitaje pitaje, changamoto gani ambazo ameweza kuzipitia mpaka akafikia hapo alipo sasa hivi.
Sawa. Sawa, sawa. Nashukuru sana Method Charles, nashukuru sana. Na imani mtazamaji ambaye anakusikiliza, anakufuatilia kwa sasa anajifunza kitu kupitia kile kitu ambacho kiripoti kutoka Arusha, Tanzania. Nakushukuru sana Method Charles. Asante.
Asante sana.
Asante sana. Huyu alikuwa Method Chazi kutoka Arusha, Tanzania, na ripoti yake amezungumza mambo mengi sana mengi sana.
Yes, kutoka Arusha. Mm, mm, mm.
Zaidi amesema kwamba askofu mkuu wa kanisa la FPCT mchungaji Steve Mulenga yuko kule kwa ajili ya kongamano, lakini pia jana amezungumza pia na Watanzania kwenye ibada.
FPCT. Steve Yes. Mm. Mm. Okay. Mm.
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu askofu ni mtu mkubwa sana. Askofu anachokisema kinakuwa kimebarikiwa zaidi na zaidi.
Okay. Okay.
Lakini pia kuna mtu kazungumzia anaitwa Jackson Kaluzi, Dr. Jackson Kaluzi.
Mm, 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 mm.
Dr. Jackson Kaluzi yeye alikuwa ni mkuu wa chuo cha habari maalum pale Arusha.
Okay. Mm, mm.
Na jana alikuwa anatimiza miaka 40 ya ndoa, lakini pia amezungumza juu ya ndoa zilivyo na zaidi kwamba ameandika na kitabu chake tayari.
Miaka 40 ya ndoa. Mm.
Kwenye kile kitabu kina mafundisho mengi sana mtazamaji.
Okay.
Kama unakitaka kile kitabu kipata utakipata. Utawasiliana na sisi kupitia nambari za simu ambazo zinapita chini ya skrini ambayo unaitazama kwa sasa.
Mm.
Moja kwa moja kabisa, sasa nikupeleke pale Mwanza ambapo mtumishi wa Mungu alizungumza juu ya maadili ya kanisa kwa vijana au maadili ya vijana yalivyo kwa sasa na kanisa lenyewe linashauri nini juu ya maadili ya vijana.
Okay. Sawa.
Twende tukatazame.
CT Igogo.
Sana vijana wetu kutoka Sauti.
Ndio.
Tafadhali sasa tunataka kuingia kwenye
Matawi na makanisa mangapi uliokuwa unayachunga?
Lakini kwa ujumla kanisa hili la FPCT Igogo lina parishi tatu na ndani mwake kuna zaidi ya makanisa tuseme matawi 31.
naomba niandae watu waje wazawadi upande wa mbele, nafikiri mnaelewa.
Ninapostaafu ninayaachilia haya makanisa madogo madogo chini ya kanisa la mahali la Igogo ili yaendeshwe na mtu mwingine baada ya mimi muda wangu wa kustaafu kufika.
Zawadi kubwa na watu waingie kwenye tunaziona pale tutakapomaliza documentary inaanza na hiyo mara moja na tunaenda vizuri.
Ndio, tumeona mkuu pale ameomba muwasaidie kwenye swala zima la maadili, kukemea maovu.
Karibuni sana Barnaba na timu yako, karibu. Ni wakati wa kuangalia documentary na tunaangalia historia ya mzee wetu kwa ufupi, na tutaona viongozi wetu wamehojiwa.
Nyinyi ndio kioo cha jamii, unaiambiaje sasa taifa la Tanzania?
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya katika hotuba yake wakati ananipongeza amesema kwamba bado tunahitajika sisi kama viongozi wa dini, hata kama ninastaafu, lakini hasa kusaidia serikali katika maombi na kumwombea kiongozi, lakini pia na katika kuombea swala la maadili ndani ya taifa letu.
Hapo
Hususan ametaja vijana, maadili ya vijana, jinsi taifa sasa linakabiliana na hali ya vijana kutokuwa na nidhamu nzuri na vitu vinavyopelekea hata tunashuhudia mambo ya ubakaji. Lakini kitu kikubwa, kanisa ni lazima kuendelea kuwafundisha vijana juu ya kutunza maadili yao, kwa sababu unaona hata kanisani tunaweza kushuhudia na vijana wetu wanaanza kuacha na utaratibu mzuri wa uvaaji mzuri wa nguo ambao mwanamke mathalan msichana akivaa vibaya anachochea watu hata waendelee kutumia macho yao na kumtamani na hatimaye kufikia kumbaka. Swala kubwa ni lazima kanisa liendelee kufundisha maadili. Lazima tusifundishe juu ya maisha tu ya mwili na roho, mwili tu, lakini bado tuwafundishe Wakristo wetu juu ya kutunza maadili ili mambo mengine yasiweze kutokea.
Unaweza ukaona ni namna gani sasa mtumishi wa Mungu anazungumza juu ya maadili ya vijana.
Mm.
Angeline amesema kwamba kanisa lina kazi sasa ya kuweza kumfanya kijana au kumbadilisha kijana awe na maadili mazuri.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Lakini pia akazungumzia hata kwenye upande wa mavazi, akazungumzia vijana wanakuwa wanajisahau sasa, yani wanapotoka mpaka hata namna uvaaji wa nguo inakuwa tofauti.
Sawa sawa. Mm. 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 Unakuwa sio sawa.
Lakini pia akazungumzia mambo ambayo ya ajabu yanaendelea duniani.
Yes. Okay.
Amesema hii yote ni kwa sababu maadili yanaendelea
Kuporonyoka, yani kuvunjika, yes.
kuvunjika na kumomonyoka. Kwa hiyo akasema pia kanisa pia lina kazi kubwa sana, especially akazungumzia kanisa la FPCT na kazi kubwa ya kuweza kubadilisha maadili ya vijana yaendane na kusudi na mapenzi ya Mungu.
Yes. Mm. Ya vijana. Ya Mungu, yes.
Angeline, wewe umemwelewaje mtumishi wa Mungu?
Mm. Mimi nilichopenda alichozungumzia iko ni sawa. Sasa hivi uvaaji wa kwetu vijana umekuwa ni changamoto sana. Yaani mtu kuvaa nguo ya ajabu kanisani anaona ni kitu cha kawaida sana. Kwa sasa ile Na ndo kama juzi wiki iliyopita tutoka kuzungumzia, ukimwambia mtu mbona unavaa vibaya, anakwambia Mungu anatazama moyo, hatazami mavazi. Sasa ile haijengi nia nzuri, kwa sababu mtu anavyoanza kukutazama ili umshawishi na yeye pengine amfuate Mungu ambaye unamtumikia, kuna namna ataanza kukuangalia kwa nje. Sasa kile cha nje ambacho unaanza kukipresent kinaanza kuwa tofauti, mtu anaanza kujiuliza hata kuhusu Mungu ambaye unamtumikia na pengine na mambo ambayo unakuwa unayafanya. Kwa hiyo ni ngumu sana kumshawishi mtu kumfuata Mungu wako kwa sababu anaona jinsi vitu vile ambavyo unakuwa unafanya. Kwa hiyo ninaamini tukibadilika tunaweza tukasaidia kwa namna moja ama nyingine kuwaleta watu wengi sana kwa nani? Kwa Yesu, kutokana na vile ambavyo tunaenenda.
Sawa mtazamaji. Sawa Angelina, mtazamaji unao nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari za simu ambazo zinapita kwenye TV yako hapo chini, ukasema chochote kuhusiana na kipindi hiki hapa cha Kutoka Kanisani. Moja kwa moja kabisa muda huu hapa sasa tuweze kujiunga pia na mwanahabari wetu Tenson Paul kutoka pale Arusha, pia naye atatuambia jana alishiriki ibada, ibada ilikuwaje na vitu mbalimbali ataweza kutuambia, lakini wakati tunamsubiri Tenson hapa tuweze kuzungumza pia juu ya vijana.
Kanisani. Hali gani? Yes.
Tayari shapatikana kwa laini ya simu. Halo, kwa laini ya simu. Halo.
Yes, hello.
Bwana Tenson Paul kutoka Arusha, habari za leo?
Bwana Arusha safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Yes, kila kitu kiko freshi, hakuna.
Hakuna dhoruba yoyote na wala mashaka yoyote, si ndio?
Yes, tunamshukuru Mungu bwana, kaskazini iko vizuri kabisa, kila kitu kiko fresh bwana. Vipi Dar es Salaam?
Huku Dar es Salaam safi kabisa, hali ya hewa ni nzuri kabisa. Kikubwa zaidi Tenson Paul, ni kwamba jana ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka
23.
Yes.
2023. Watu mbalimbali wamekwenda ibadani, umeshiriki ibada. Sijajua upande wako ulikuwa kanisa gani umeshiriki ibada?
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, jana ilikuwa ni Jumapili ya kipekee zaidi, Jumapili ya tarehe 5 ambayo kwa binafsi yangu mimi pamoja na watu mbalimbali ambao nilibahatika kukutana nao, ilikuwa ni Jumapili nzuri zaidi. Mimi nilipata nafasi ya kwenda kuabudu katika kanisa la FPCT habari maalum lililopo Ngaramtoni huku kaskazini Arusha. Kwa hiyo nilipata fursa nzuri sana kuweza kushiriki ibada na watumishi mbalimbali siku ya jana.
Sawa, hebu tuambie ibada hiyo, mapokeo ya washirika waumini walipokea vipi ibada ya jana, kabla tujaenda kwenye kile kitu ambacho alikizungumza mtumishi wa Mungu hapo kanisani?
Moja kwa moja ilikuwa na mapokezi mazuri, naamini hivyo, maana baada ya ibada nilifanikiwa kuzungumza na watu kadha wa kadha, lakini pia mijadala na kile ambacho mwalimu alikifundisha kwa siku ya jana ilikuwa imewagusa watu wengi. Kwa hivyo watu walipokea somo vizuri, watu walikuwa wanajadili. Hata njiani nilikuwa na kundi moja, tunarudi kwenye shughuli za kawaida za kila siku, watu walikuwa wakijadili sana juu ya ujumbe ambao mtumishi wa Mungu aliutoa kwa siku ile ya jana.
Sawa, mtazamaji ambaye ananitazama kwa sasa lakini pia anayekusikiliza Tenson kutoka pale Arusha, anatamani sana kujua kile kitu ambacho mwalimu alikizungumza jana ibadani kitamjenga sana, pia kitaweza kumfundisha. Karibu.
Yes, kama ambavyo nilitangulia kusema ulikuwa ni wakati mzuri sana, na labda tu nimwambie mtazamaji kwamba mwalimu ama mtumishi wa Mungu ambaye alisimama kwenye madhabahu kwa siku ya jana alikuwa ni Mwalimu David Mkeni ambaye amekuwa na masomo kadha wa kadha ya kufundisha, amekuwa na masomo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiongeza maarifa kwa watumishi wa Mungu ambao wanapata nafasi ya kupata kibali cha kuhudhuria ibada ya siku husika. Kwa hivyo jana alikuwa ni Mwalimu David Mkeni, ambapo ujumbe wa neno la Mungu aliuanza kwa misemo iko hivyo, akitamani watu wengi sana kuweza kuandaa mawazo kupokea kitu kipya, na alianza kwa msemo wa if you want to go fast go alone, yani kama unahitaji kwenda kwa haraka zaidi inabidi uende mwenyewe.
Kwenda mbali.
Lakini hapo hapo pia akaongeza na msemo mwingine wa but if you want to go far go together, ukitaka kufika mbali inabidi uwe pamoja na wengine kwa ushirikiano. Sasa huu ulikuwa ni mwanzo wa kile kitu ambacho alikuwa anakwenda kukifundisha. Pengine kwa ufupi, lengo kubwa zaidi mwishoni ama katikati ya somo lilivyokuwa linazidi kuendelea, ndipo tukapata ujumbe juu ya kile ambacho alikuwa anakifundisha, kwa sababu pia alitoa nafasi ya kila ambaye anamsikiliza, kila ambaye alikuwa anafuatilia ibada kuweza kupata ujumbe vile ambavyo Mungu atakuwa amemhudumia. Kwa hiyo alitupa nafasi ya kuweza kutafuta kile ambacho tutakutana nacho, lakini lengo katikati ya ibada tulijua kwamba alikuwa anataka kuonyesha juu ya maamuzi makubwa ya Kuelewa ni wakati gani wa kwenda peke yako na ni wakati gani wa kwenda na watu wengi mbele za Mungu.
Kuambatana na watu.
Na kubwa zaidi ilikuwa ni kuweza kuwakumbusha washirika ya kwamba licha ya kwamba tunaingia kwenye nyumba za ibada tukiwa tunaabudu pamoja na wenzetu, lakini kuna umuhimu wa kwenda peke yako mbele za Mungu na kuweza kuzungumza naye. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho alikuwa anakifundisha, na alienda mbali zaidi, akatupa hata na faida za kuweza kwenda mbele za Mungu ukiwa peke yako. Alitoa faida nne za nguvu zaidi ambazo watu wengi pia walizifurahia. Ya kwanza ni inakuwa rahisi kukutana na Mungu moja kwa moja. Aliweza kulizungumza hilo Mwalimu David Mkeni na watu walielewa sana kile ambacho alikuwa anakizungumza. Lakini pia faida ya pili ilikuwa ni inakuwa rahisi kufanya maamuzi, na hapa akatupatia na maandiko kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi wa 16. Neno limezungumza kuhusu namna gani ambavyo ukienda peke yako kwa Mungu unaweza ukapata uwezo wa kufanya maamuzi. Na mfano wote tumefikia hatua ama kuna muda unafika unashindwa cha kufanya, lakini unapokwenda mbele za Mungu unapata maamuzi juu ya kile kitu ambacho
Anakupa nguvu, yes.
Sawa.
Okay.
kinakutatiza.
Tenson, asante sana kwa ripoti yako ambayo umetupatia. Labda kwa sababu ya muda, lakini pia kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa na nakusikiliza wewe kutoka pale Arusha, mimi nikushukuru sana kwa kile kitu ambacho umetuzungumzia juu ya ibada ya tarehe 5 ya siku ya jana.
Ndio.
Asante sana Mr. Tenson Paul.
Asante, nashukuru, nasikie kazi njema Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana. Mtazamaji huyu alikuwa ni Tenson Paul kutoka Arusha, Tanzania.
Arusha, yes.
Ameweza kutuunganisha na kutupa pia kile kitu ambacho kimezungumzwa jana na mtumishi wa Mungu pale ibadani ya Mr.
Mm. David.
David Mkeni ama Pastor David Mkeni.
Yes. Mm.
Amesema kwamba ni lazima pia mtazamaji unayetazama kwa sasa uweze kutambua ni wakati gani sahihi wa kwenda peke yako, lakini pia ni wakati gani sahihi wa kwenda na watu wengine.
Na ni wakati gani sahihi wa kwenda na watu wengine?
Lakini pia amezungumza ni wakati gani sahihi wa kwenda peke yako mbele za Mungu, kwenda kuzungumza na Mungu, lakini pia ni wakati gani sahihi sasa wa kwenda na watu wengi kuzungumza na Mungu.
Mm. Kwanza na
Tumekuwa na muda mzuri sana wa kuweza kupata story mbalimbali kutoka kwenye makanisa mbalimbali kwenye kipindi hiki hapa cha Kutoka Kanisani, na mtazamaji pia ameweza kushiriki na sisi kwenye kipindi hiki hapa cha Kutoka Kanisani.
Mhm. Mm.
Anaitwa Godfrey huyu hapa, yeye anasema kwamba tuko pamoja kabisa, ujumbe wake nimeshauona. Lakini pia huyu hapa anaitwa Jackson kutoka Kijitonyama, naye anasema pia tuko sambamba kabisa.
Okay. Mm.
Na huyu hapa yeye Christina kutoka pale Temeke, anasema anafurahi sana, kipindi kizuri kinamfurahisha anavyosema hapa.
Yes.
Lakini pia sijaenda mbali sana, nikuache mtazamaji, huyu hapa anaitwa Hilda kutoka pale Kigamboni, anasema tufuatilia vizuri kabisa, na maneno pia yanamjenga kwa kile kitu ambacho amekiandika hapa. Huyu hapa anaitwa Yuda kutoka Gongo la Mboto, naye anasema kipindi kiko vizuri kabisa.
Mm.
Lakini kulingana na muda, hizi jumbe zingine sitoweza kuzisoma, lakini nimeziona.
Mm. Yeah.
Asante sana kwa ushiriki wako. Na sisi hapa sasa hatuna la ziada Anthony.
Mm. Mm.
Kipindi kilikuwa kizuri sana hiki hapa mtazamaji, kimekujenga sana. Watumishi mbalimbali wameweza kuzungumza mambo mbalimbali kwenye mahubiri ambayo wamehubiri jana kutoka kanisa mbalimbali hapa Tanzania.
Tanzania.
Lakini kubwa zaidi, kuelekea Pasaka kuna kitu ambacho kimeandaliwa, kuna kongamano ambalo ameliandaa na nani?
Yes. Mm. Kuna kongamano ambalo linaitwa Mtoko wa Pasaka limeandaliwa na Christina Shusho pamoja na Rose Muhando. Wataungana kwa pamoja kuweza kufanya tamasha hili. Na tamasha hili litafanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 2023. Waimbaji mbalimbali watakuwepo kutoka Afrika Mashariki. Kuna watakuwepo kutoka Kenya, Tanzania, pengine na Rwanda. Ndo kitu ambacho wameweza kukieleza kwa wakati huu. Kwa hiyo siku ya Pasaka nahisi mahali sahihi pengine pa kwenda patakuwa ni pale Mlimani City.
Sawa, tukutane Mlimani City siku ya Pasaka, mtoko wa Pasaka huo, kutoka kwa Rose Muhando na Christina Shusho.
Mm. Christina Shusho.
Sisi hatuna la ziada hapa ndani kutoka kanisani, kipindi hiki ndio kinaisha kwa namna hii hapo, lakini pia unaona nafasi ya kuendelea kutazama vipindi vingine ambavyo vinafuata hapa Habari Maalum TV, kwa sababu mwisho wa kipindi hiki hapa ni mtiririko mzuri kabisa wa vipindi vingine ambavyo vinafuata hapa Habari Maalum TV, lakini pia unaweza kufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel ambapo tunapatikana kwa jina la Habari Maalum TV.
Yes. Habari Maalum TV. Ndo mwanzo.
Lakini pia ukishaenda pale YouTube ukiandika Habari Maalum TV, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa ya matukio ambayo tunakuwekea hapo kwenye YouTube channel.
Pata updates. Mm.
Mimi sina la ziada, nilikuwa Nami Joseph Mashenene pamoja na Angelina Anton.
Angelina Anton, tukutane tena wiki je.
Tukutane tena siku ya Jumatatu, muda na wakati kama huu hapa itakuwa vema kabisa.
Yes.
Sawa, wependeza.
Nashukuru sana Mashinene.
So shukuru tu, tuambie hiyo miwani umenunua shilingi ngapi?
Mi sijui gharama ya miwani. Pengine ukute labda nimepewa zawadi, lakini nawe pia umependeza sana.
Mimi napendeza kwa sababu nipo ndani ya damu ya Yesu na tumezungumza damu ya Yesu bwana inaponya sana tangu ulivyotiririka pale msalabani, haikwenda hivi hivi.
Okay.
Tunaiabudu kwa sababu sisi inatufanya tutembee tumetamba vifua mbele na mambo mengine yote.
Okay. Next time umkumbushe mtazamaji kwamba bado uko single hujaoa ili naye apate kuweza kuelewa.
Mimi niko na Yesu, niko na Yesu na nitazidi kuwa na Yesu.
Okay.
Wakati wa Yesu ukifika, basi nitaweza kufunga ndoa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Nitaweza kufunga ndoa. Mimi sina la ziada. Naitwa Joseph Mashenene. Tukutane tena Jumatatu hapa hapa Habari Maalum TV kutoka kanisani.
Bye.
Itakuwa vema zaidi. Asante.